Ni matumaini yangu ni mzima wa afya, ewe mwanasimulizi Arena. Nikukaribishe kuungana nami kwenye simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Ulaaniwe Joyce. Ni simulizi fupi iliyotungwa na mtunzi mashuhuri anayeenda kwa jina la Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Hii ni simulizi fupi ya maisha inayomhusu msichana Joyce. Bila shaka utaenda kujifunza kitu ndani yake. Tega sikio lako mwanzo mpaka mwisho simulizi hii. Ila pia kama bado hujasubscribe Simulizi Arena, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Usisahau kutoa comment na like, ni muhimu kwetu. Hii ni Ulaaniwe Joyce. Ilikuwa weekend ya siku ya Jumapili katikati ya mji wa Arusha. Alfajiri na mapema, wakazi wake walionekana kwa uchache sana, wakiendelea na shughuli zao za hapa na pale kama ilivyokuwa kawaida kwa siku nyingine, hasa wale waliokuwa mjini kujitafutia kipato cha kukimu maisha yao. Barabara zote Jumapili hiyo zilikuwa na magari machache yakipishana kwa awamu, ikiwa ni tofauti kabisa na siku nyingine ambapo palifurika magari mengi barabarani mpaka kusababisha foleni nyingi sana. Siku hiyo ya pili ya mapumziko katika wiki, watu wengi hawakutoka kwenda makazini. Wengi wao walitumia siku hiyo kwenda makanisani na wengine kupumzika na familia zao majumbani, hasa wapendwa wao wa karibu. Nilitoka mapema sana siku hiyo. Ilikuwa ni kawaida yangu, ndio kutokana na kazi niliyokuwa nikiifanya, lakini siku hiyo haikuwa siku ya kazi kabisa. Basi nilijinyosha nyosha kitandani baada ya kuitazama saa yangu ya ukutani iliyonijulisha ilikuwa ni saa 12 na dakika zake 7 asubuhi. Kwa uvivu nikakitazama chumba changu mara mbili mbili na kugundua kuwa hakikuwa sawa, yani nilikuwa bado sijakifanyia usafi kabisa. Nikaona ni bora niamke ili angalau nifanye usafi japo kidogo kabla hapajapambazuka vizuri, kisha nirejee tena kulala. Nikalitupa shuka langu kule na kuamka. Nikawasha runinga yangu pamoja na redio, huku nikiweka nyimbo kadhaa kwenye listi ambazo ningezisindikiza vyema katika usafi. Na baada ya kumaliza kuweka nyimbo, nilijongea mpaka mlangoni na kuingiza funguo katika tundu la kitasa kabla ya kukinyonga kitasa na kuruhusu mlango kufunguka. Baada ya mlango kufunguka, nilijikuta na ufunga tena baada ya kupokewa na hali iliyonitisha na kuniogopesha kwa kiasi. Ilikuwa ni baridi kali sana iliyoongozana na ukungu mkubwa uliotanda nje na kufanya kote kuwe na muonekano mmoja. Ilikuwa kawaida kwa mkoa wa Arusha kuwa na hali kama ile, ila siku hiyo ilikuwa ni zaidi ya siku zote. Palikuwa na baridi ambayo nahisi hata maji ya bombani hayakufaa kunywewa kabisa. Ile hali kwa hakika ilinipa uvivu maradufu. Nikajitupa tena kitandani na kuvuta shuka kubwa, kisha nikajifunika gubigubi. Hali ile ya ubaridi ikanipeleka mbali na kuwaza ni vipi kama ningelikuwa tayari nimekwisha oa. Nikatabasamu na kujisemea, waliooa hakika katika kipindi hiki cha baridi wanafaidi sana na wake zao. Nilijisemea kwenye moyo wangu. Nilishuka tena kitandani na kuondoa nyimbo ambazo kwa mapumziko niliziona si sahihi hata kidogo. Nikaweka movie nzuri niliyoipenda kuiangalia kila wakati nikiwa peke yangu. Huenda labda kwa sababu nilihitaji utulivu sana, si nyingine bali ni Titanic. Movie ambayo ungeniamsha hata usiku wa manane na kuniambia nikusimulie, hakika nisingeacha kukusimulia hata punje la movie ile. Baada ya kuiweka movie hiyo, nikarejea tena kitandani na kuchukua simu yangu iliyokuwa juu ya drawer ya kitanda na kuiwasha. Ilikuwa ni kawaida yangu kulala nikiwa nimeizima kuepuka usumbufu wowote, hasa siku za weekend. Baada ya kuiwasha, ziliingia jumbe fupi kama tatu mfululizo, nazo zote zikitoka kwa mtu mmoja Hakuwa mwingine bali alikuwa Joyce, mpenzi wangu, mwanamke niliyetokea kumpenda sana, hata zaidi ninavyojipenda mwenyewe. Nikaanza kwa kuufungua ujumbe mmoja baada ya mwingine, ambao wa kwanza ulisomeka: Kevin mpenzi wangu, natumai umeamka salama na kama kawaida yako umezima simu. Nilitamani kuongea nawe usiku, lakini nilikupigia hukupatikana mpenzi wangu. Lilikuwa SMS ya kwanza kabisa, nikafungua na ya pili ambayo nayo iliweza kusomeka: Mpenzi, naomba utakapoiwasha simu asubuhi nikuombe tu usitoke nyumbani, maana nimekumisi sana. Na hili baridi la leo natamani nishinde tu kifuani mwako, naomba usitoke. Baba akishatoka tu nitakuja. Hiyo ilikuwa SMS ya pili ambayo kwa kiasi kikubwa ilinipa tabasamu kwenye moyo wangu. Hakika niliweza kumpenda sana Joyce zaidi ambavyo nilivyokuwa najipenda mwenyewe. Nikaweza kufungua pia ujumbe wa tatu ambao nao ulisomeka: Kevin, naomba tafadhali ukiamka nijulishe, kama hutokuwepo nisije nikaja nikakukosa bure. Nikaona kama napoteza muda kumaliza SMS ya nne ambayo iliingia wakati namalizia kusoma ujumbe wa tatu. Haraka nikanyanyua simu yangu na kuitwika sikioni kuongea na Joyce. Simu iliita kwa kitambo kidogo bila kupokelewa, mpaka pale mhudumu wa mtandao aliponijulisha kuwa simu ninayopiga haipokelewi kwa sasa. Sikuona ni vyema kusubiri baadaye kama alivyonijulisha mtoa huduma wa mtandao. Nikarudia tena kupiga simu ile bila matumaini, nayo kama awali ikaita mpaka ikakata bila kupokelewa. Kwa nini hapokei simu? Nilijiambia kwenye moyo wangu. Ilikuwa swali langu la kwanza. Na ghafla ujumbe mfupi ukaingia kwenye simu yangu ambao ulitoka kwa Joyce. Mpenzi, tafadhali nisamehe, nilikuwa bafuni naoga, nijiandae kuja, tafadhali piga tena. Ujumbe kutoka kwa Joyce uliweza kusomeka hivyo. Tabasamu likaifuta mikunyanzi ya hasira yangu iliyokuwa imeanza kutanda usoni mwangu. Nikapiga tena simu na safari hii simu ikapokelewa haraka sana. Yes my love, sauti ya upande wa Joyce iliweza kusikika. Hakika ilikuwa ni sauti laini sana, hata kama wewe ni mwanaume rijali ukisikia lazima utapagawa na sauti ya Joyce. Nami niliweza kuitika kwa sauti ya upole na utulivu. Naam sweetheart, mzima. Niliweza kumjibu mpenzi wangu Joyce. Mimi mzima, baba ametoka wakati huu huu, nami ndo nikakimbilia bafuni kuoga ili niweze kuja, maana si kwa baridi hili. Aliongea Joyce kwa sauti iliyojaa ushawishi maradufu ndani yake. Oh, sawa mpenzi, mi nipo na kusubiri. Je, nikuandalie kitu gani? Niliweza kumuuliza. Niliongea huku nikitupia macho upande wa friji langu, nikiwa sina uhakika wa kuwepo kwa vinywaji. Usiniandalie chochote kile, ningojee nije tutapika wote, aliweza kuniambia Joyce. Haraka nikashuka kitandani na kuelekea friji langu kujihakikishia nilichokuwa na kihisi. Bahati ikawa kwangu, palikuwepo na vinywaji vingi sana vya aina zote. Baada ya kujihakikishia kuwepo kwa vinywaji, niliangaza macho yangu kila sehemu ambayo nilihisi haijakaa sawa kiusafi. Haraka haraka nikaparekebisha na kupulizia manukato mazuri ambayo yatafanya chumba changu kinukie murwa kabisa. Safari hii nikajikaza kutoka nje tena nikiwa kifua wazi kabisa. Nikakanyaga hatua kadhaa kuelekea msalani, ambapo nilipokelewa mlangoni na sauti ya kike ikitoka upande wa pili wa choo kinachofuata. Jamani we mkaka, huhisi baridi? Alafu Kelvin, una kifua kizuri jamani, mpaka nakutamani. Nikaangaza macho yangu na kugundua aliyenisemesha vile hakuwa mwingine bali ni Mama Joshua, mdada fulani hivi aliyejaliwa umbo zuri lilomfanya azidi kuonekana binti japokuwa alishapata mtoto. Kumbe ni wewe Mama Joshua, ujue huwa una masiara sana, ujue mume wako huyo hapo anakusikiliza. Niliweza kumwambia kwa kumtania kidogo na kumfanya aweze kucheka akirejea ndani kwake kwa mwendo wa madaha ambao ulimfanya askari wangu kuchaluka, maana sehemu zake za nyuma hazikuwahi kuniacha salama. Kwa unyonge nikaingia chooni na kumaliza haja yangu iliyonipeleka. Baada ya kumaliza nilitoka kurejea ndani kwangu. Wow, nilishtuka nikilukaluka na kumkumbatia kwa nguvu baada ya kuingia ndani.
Hakuwa mwingine bali alikuwa Joyce mpenzi wangu. Sikupoteza wakati, nikampokea kwa mikono mawili huku tukizikutanisha ndimi zetu ambazo zilianza kunyonyana mate taratibu kabisa kwa kiasi mpaka pale tulipohisi joto la mwili likitupanda wote. Baridi lile likapotea na sasa tulikuwa tukifaidi wote joto kwenye miili yetu. Sikuukumbuka tena mlango zaidi ya kuukanyaga na teke nikiwacha ukijibamiza na kujifunga. Haraka haraka nikamtupia Joyce kitandani na kuanza kumchambua nguo zake zote mpaka pale ya mwisho. Sasa hapakuwa na mazungumzo tena, bali ni sauti za mahaba tu kutoka kwetu ziliweza kusikika zikipeana hamu tamu kabisa. Hazikupita dakika 20, wote tulikuwa hoi tahabani, huku tukipeana pongezi kwa mchezo tuliocheza. Tukakumbatiana kwa hisia huku tukijifunika shuka gubi gubi kuukwepa mwanga ambao hatukujua ulitokea wapi. Akili yangu ikafanya kazi haraka na kukumbuka kuwa hatukuwa tumefunga mlango zaidi ya kuurudishia tu. Nikajifunika shuka haraka na kuushuhudia mlango ukiwa wazi kabisa, tena ukiwa umefunguka mpaka mwisho. Hofu zaidi ilinitanda baada ya kuona watu watano wamejaa katika chumba changu wakinitazama kwa hasira, tena wengine wakiwa na chupa za vinywaji vyangu wakiendelea kuburudika. Nyie ni kina nani na mnataka nini hapa ndani kwangu? Niliwauliza huku zaidi uoga ukinijaa. Ingelikuwa ni usiku labda ningelisema ni wezi au majambazi, lakini hapana, ilikuwa mapema kabisa, tena ilikuwa yapata saa 2:30 asubuhi. Swali langu hakuna aliyelijibu. Njemba zile ziendelea kupata vinywaji huku zikinitazama kwa sura zisizojaa na masihara hata kidogo. Joyce alijifunika shuka baada ya kusikia swali langu, huku naye akitamaki na kusema, mume wangu niseme tafadhali nisamee mume wangu, ni shetani amenipitia. Kauli ya Joyce ilinichanganya sana na kama si kunipa pressure kabisa. Mume wako? Nilijikuta nikiuliza bila kumtazama Joyce. Joyce hakujibu kitu, alijikunyata mwisho wa kitanda huku akijizungusha shuka vizuri mwilini mwake. Vipi kijana alijali, naona unanisaidia majukumu, aliongea mmoja wa wanaume wale watano huku akisimama na kusogea karibu kabisa na kitanda changu. Unasema? Niliingiwa na kigugumizi. Ghafla nisijue nilitakiwa kujibu kipi. Mwanaume yule hakutaka kurudia kauli yake. Alinitandika kibao kikali kilichonichanganya pamoja na ukuta. Mwacheni jamani, hana kosa. Huyu mwenye makosa ni mimi, alinitetea Joyce, lakini ndio kwanza naye alipokea kipigo tu huku akiamriwa ashuke kitandani upesi. Kwanza ngoja, kaa hapo hapo. Nilisikia sauti hiyo kwa mbali nikiwa ni kama nilipoteza uwezo wa kusikia vizuri kutokana na kibao kile. Leteni hiyo kamera, alizungumza mwanaume huyo huku akinisihi niamke nikae sawa kabla hajanizaba kibao kingine. Haraka nikiwa nimejawa na uoga wa hali ya juu, nilikaa vizuri na mwanaume yule akinipangia mapozi pamoja na Joyce wangu ambaye mpaka muda huo nilikuwa kama siamini kinachotokea. Mwanaume huyo akatupiga picha nyingi huku akiwarushia jamaa zake wa rekodi na video kwa simu zake. Kijana, habari yako? Alinisalimu mwanaume huyo. Salama kaka, shikamoo. Usiniite kaka yako wakati unatembea na mke wangu, au ndo tuseme mdogo wangu unamsaidia kaka majukumu? Aliniuliza swali ambalo kiukweli sikuwa na jibu la kumpa zaidi ya kutikisa kichwa. Wa kijana, nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Ni zaidi ya miezi miwili unatembea na mke wangu, si ndio? Aliniuliza swali ambalo niliona kama kajichanganya, kwani haikuwa miezi hiyo aliyosema. Mimi na Joyce tulikuwa na mahusiano takriban mwaka mzima bila ya mimi kugundua kuwa alikuwa ni mke wa mtu. Kaka, mimi sikujua kama huyu ameolewa, wala sikufahamu kama huyu pia ni mke wako. Hakuwahi kuniambia hilo. Nilijibu huku nikitafuta suruali yangu kwa miguu ndani ya shuka. Ah, sawa. Ukujua kama ni mke wangu sio? Sasa leo wewe utamsaidia zamu yake tena huku nikishuhudia. Alizungumza mwanaume huyo huku akiniacha na fumbo kichwani, nikiwa sielewi maana ya maneno yake. Nilimuelewa haraka sana. Nilimtazama Joyce ambaye alikuwa akilia kwa kwikwi huku akinitazama na kunipa ishara ya kukimbia. Nilimuelewa haraka sana. Sasa niliwaza nitakimbia vipi wakati sikuwa na nguo hata moja. Hebu leteni yale mafuta. Mshanunua? Aliongea mwanaume huyo na kunifanya nishtuke, nikijua ni kipi kilitaka kutokea. Haraka sana nikafyetuka pale kitandani na kuelekea mlango ulipo nikiwa uchi wa mnyama. Haikuwa bahati kwangu, kwani mmoja wao aliruka na kunikamata juu juu kabla sijaufikia mlango. Tulia we kijana mdogo, alisema bamsa huyo huku akinibana mbavuni. Kwa kasi nikajifyetua tena na kuanza kumshambulia ngumi za haraka haraka ili niweze kujinasua, lakini wapi, sikuweza kufanikiwa, kwani walikuja wenzake na kunitandika ngumi nyingi zilizonikosesha nguvu na kunifanya nianze kugaragara pale chini kwa maumivu. Bahati ikawa mbaya kwangu kwa kushindwa kujitetea, lakini ikawa nzuri pia baada ya Joyce kupiga kelele nyingi zilizowafikia majirani na kuwafanya waje pale mlangoni kwangu. Hata mjumbe pia alifika. Hii ishakuwa soo sasa, muinueni huyo mwekeni hapo kitandani. Nilisikia sauti ya mwanaume yule aliyejitambulisha kama mume wa Joyce akiongea kwa mbali. Sikuwa na nguvu hata kunena jambo kwa wakati huo. Mama Joshua aliusukuma mlango na kuingia akiongozana na askari polisi wawili ambao walikuwa majirani kabisa na nyumbani nilipopangisha. Alikadhalika pia mjumbe na watu wengine kibao. Ingawa nilikuwa naugulia maumivu makali, lakini niliwasikia wakizungumza. Mko chini ya ulinzi kwa kosa la kumvamia huyu kijana nyumbani kwake, aliongea mmoja wa askari polisi wale, lakini alijibiwa kwa kebehi. Wewe ni nani? Na unajua mimi ni nani? Hebu taja namba yako ya kituo gani unafanyia kazi. Ilikuwa sauti ya majivuno kutoka kwa mwanaume aliyejitambulisha kuwa ni mume wa Joyce. Askari yule akajitambulisha kwa namba zake na kituo anachofanyia kazi. Mwanaume yule akamjibu kwa kumwambia, mimi ni mkuu wako wa kazi. Kitambulisho umekiona hichi? Sasa mkamate huyu kijana kwa kosa la kutembea na mke wangu na kesi ya kuuza bangi hizi hapa kwenye draw yake, tukutane kituo cha kati. Alizungumza mwanaume huyo huku akitoka yeye pamoja na wenzake. Alikadhalika mpenzi wangu Joyce. Kijana wetu, imekuwaje sasa unatembea na mke wa mtu? Aliniuliza askari yule alinifahamu vizuri mpaka kazi niliyokuwa nikiifanya. Hapana kaka, nipo na Joyce kwa mwaka mzima sasa. Binti huyu hakuwahi kuniambia kwa yeye ni mke wa mtu, na hata dalili sikuwahi kuziona zaidi ya kuniambia kuwa anaishi kwa baba yake. Hata wadogo zake aliwahi kunionyesha. Niliongea kwa uchungu huku nikishindwa kuyazuia machozi yangu kutililika. Nilipelekwa kituoni kwa kosa la kutembea na mke wa mtu pamoja na kuuza madawa ya kulevya aina ya bangi ambayo hata kuishika mkononi sikuwahi. Nililala kituoni hapo. Hatimaye kesho yake nilisimamishwa mahakamani kujitetea kutokana na kesi hizo mbili ambazo zote nilishindwa kukwepa kutokana na ushahidi wa picha pamoja na madawa hayo. Nikahukumiwa gerezani miaka 3, huku nyuma nikiwaacha majirani zangu pamoja na ndugu jamaa na marafiki vinywa wazi wakilia na kusema, alaaniwe binti huyo aliyemponza kijana mdogo hivi asiye na hatia. Mateso ya gerezani hakika sitawahi acha kuyasimulia. Miaka 3 ilitosha kabisa kunipotezea kila kitu maishani mwangu, kazi yangu na hata dira ya maisha yangu kwa ujumla. Miaka 3 ikakamilika kutumikia kifungo changu. Sasa nimetoka gerezani nikiwa sijui ni wapi nianzie na wapi nimalizie. Nimeamua kurejea nyumbani kwetu Morogoro, kuishi nyumbani na wazazi wangu. Ila ni neno moja tu la kukuambia Joyce, popote ulipo, umeharibu maisha yangu kwa tamaa za mwili wako. Umeiharibu vibaya heshima yangu ambayo katu haiwezi safishika tena, kwa kesi ya kutembea na mke wa mtu pamoja na kufungwa jela. Nikikumbuka kipindi kile cha furaha ya mapenzi yetu, siamini kama kweli ni wewe ndio uliyenisababishia haya. Hakika ulaaniwe Joyce, ulaaniwe popote ulipo. Naam, na huu ndo mwisho wa kisa chetu cha maisha kinachokwenda kwa jina la Ulaaniwe Joyce. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu mfupi unaomhusu Joyce. Lazima utakuwa umejifunza kitu ndani yake. Ukweli wa kuaminiana katika mahusiano ni mzuri sana kuliko uongo. Je, wewe unakuwa mwazi kwa mpenzi wako au ndo bado unamficha mambo yako ya sirini? Au ndo utakuwa kama Kelvin baadaye ya kukuta yaliyomkuta akiwa na mpenzi wake Joyce? Naam.
Mpaka hapa tumefika mwisho. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine na zijazo kutoka hapa hapa Simulizi Arena. Comment na like ni muhimu kwetu. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Mpaka siku nyingine, bye bye. Asante.